Hatimaye Gloria Andayi, mtoto wa mwaka mmoja unusu aliyenajisiwa na kuuawa katika kijiji cha Dudi, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, amezikwa. Akiwa kwenye hafla hiyo, mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda amehuzunishwa na kisa hicho huku akiahidi kuwasilisha mswada bungeni ili wanaotenda visa kama hivyo.
Nasimama hapa na machungu sana. Tunaishi maisha yenye tunaishi na manyang'au. Na hii maneno inatokana pia kwa wale vijana wetu wenye wanakunywa hata bangi. Unajua huwezi kufanya kitendo yenye huyu alifanya kama uko na kichwa timamu. Kwa maana vile hii kitendo ilifanyika, walitembea kwa manyumba kadhaa hapa na wakapata bangi ikiwa kwa hizo manyumba. Na sisi wazazi tusifunike watoto wetu. Hapo bunge, mimi nitataka sheria ikuwe kali kabisa. Hii mambo tunafanya, watu wanashikwa, wanatoka, wanashikwa, wanatoka. Mimi naona serikali ya Kenya tukue kama ukiua mtu pia wewe uliwe.
Akisimulia alivyompenda mwanawe, babake ametaka kujua kitakachofanyika kwa ndugu wake ambao ni washukiwa kupitia kwa baba mzazi.
Kia, mimi ni kijana wako mkubwa. Kama si kijana wako mkubwa, itakuwaje kama watoto wako wananifanyia hivi? Mtoto wangu nilikuwa nampenda kushinda ule mwingine. Juu alikuwa mtoto very faster. Nikamwambia hii, naambia toto, yaniletea toto, pia mimi namwita toto. Kakula naye ugali juu mimi nikitoka kule mpaka nimbebee mandazi, na hiyo siku nikambebea mandazi, nikafurahi nitapata mtoto. Hiyo mandazi nikatupa kule kwa, nikaanza kutafuta mtoto by saa 6 mpaka kwa mtoni kule kuuliza, wananiambia mtoto alikuwa hapa. Hii boma inataka maombi. Yaani ni maajabu. Unajua kama mtoto umepeleka mtoto hospitali, umepeleka hata 10,000 milioni 1, na nasema nimegharamia.
Brenda Okusa, mtetezi wa haki za kibinadamu, amewataka wazazi kutunza wanao wa kike na kiume.
Tutaomba amani, tujinyime, tulee watoto wetu wa kisichana, tulee watoto wetu wa kivulana. Siku hizi hata wanaume wamehama mbele, wamerudi nyuma. Shetani ashindwe.
Gloria aliaga baada ya kunajisiwa na kisha kunyongwa. Hii ni kulingana na matokeo ya upasuaji.
Baby Gloria was raped. Her organs, reproductive organs were destroyed fully, in which they could not even be in a moment to repair it. After that, after destroying the reproductive organs of our angel Gloria, the so-called culprit denied her oxygen till death.
Hotuba ya mama wa mwendazake ilisomwa na mwendesha ratba kwani hangeweza kustahimili uchungu wa kumpoteza mwanawe.
Wapendwa, sikuamini macho yangu kwa yale ambayo niliyaona. Mtoto wangu alikuwa juu ya paa ya mabati ya choo akiwa ameaga, huku akiwa amenajisiwa. Ilikuwa uchungu, lakini yote nilimwachia Mungu. Gloria alizaliwa tarehe 8 Januari 2021. Amekuwa mtoto mchangamfu sana, mtoto aliyempenda Mungu, rafiki wa wengi. Gloria ameacha pengo kubwa katika nyumba yangu na katika nyumba ya Mungu. Naomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Simon Achero, naibu chifu eneo hilo, amethibitisha kukamatwa kwa washukiwa wawili na wamefikishwa mahakamani.
Kufikia saa hii polisi wametia mbaroni watu wawili, wale walishikwa walifikishwa mahakamani. Nashauri watu wao waangalifu na watoto na wasiamini kila mtu na mtoto, iwe ni mtoto msichana, iwe mtoto mvulana. Lazima mzazi ajibike na mambo ya mtoto yake, kwa maana kitendo kama hii sasa, wale washukiwa wakuu ni wale wa familia karibu, ambao hungedhani ndio wangefanya hicho kitendo.